Tshishimbi, mchezaji wa Mbabane Swallows msimu uliopita. Emmanuel Martin, Papy Kabamba Tshishimbi, Ibrahim Ajib anaondoka. Tshishimbi anawacha maridadi sana ile. Donald Ngoma, Tshishimbi anamvisha mtu nzuri sana ile, lakini amefanya makosa Emmanuel Martin ile. Kichuya, Haruna James Kote, Haruna Niyonzima tena anachezewa foul. Haruna Niyonzima,
Ni namna ambavyo Haruna amezoeleka. Haruna ni yule yule, kiwango chake ni kile kile.
Martin Ali Shomari, Haruna Amos Emmanuel Okwi takupiga pasi ya tobo. Tshishimbi akamwambia wapi, nimetoka Swaziland kucheza kabumbu Sintani. Donald Ngoma, manake kuna ule zikapigwa tobo ni fedhea. Sisi ambao tumecheza cheza kabumbu miaka ya nyuma kiasi.
Kwa na mchezo wake maalum ile unapigwa hadi ngumi. Tshishimbi muonekana kwa dakika hizi mpaka sasa ameonekana kuwa anauelewano na wachezaji wenzake.
Ibrahim Ajib, Papy Kabamba Tshishimbi anapiga baiskeli. Erasto Nyoni jaza ndani kule, cheza goalkeeper anasaisha Papy Kabamba Tshishimbi. Bado anajipanga Simba. Tshishimbi, Gadiel Michael amechezewa foul.
Simba alionekana kumiliki sana mpira kwenye kipindi cha kwanza, lakini si kwa ajili ya kipindi cha kwanza tu. Simba ndio
Andrew Vincent, Papy Kabamba Tshishimbi, hiyo tunaita tamu. Ibrahim Ajibu Migomba, Youth Rostand goalkeeper anacheza kwa usaini Kevin Yondan. Papy Kabamba Tshishimbi, hii ni mechi yake ya pili akicheza Yanga, alicheza na Jamhuri kule kidogo tu, lakini kwa namna ambavyo anacheza, yes, ni kiungo mzuri.
wakati mwingine mchezaji huwa anatakiwa apate muda kuzoeana na wenzake, lakini kwake mpaka sasa amecheza vizuri mpaka sasa.
Tshishimbi, Rasto wanapoteza. Tshishimbi, refa akwambia sasa Tshishimbi umefanyiwa foul baba.
Sasa hapo kwenye lugha ndo shughuli, maana anaweza kamuuliza tu Eri sasa ndenge zali juu ya nini? Akimwangalia alomuumiza basi anamwambia kanda ya nini? Yani chuki ya nini?
Kichuya, Mzamiru Yassin, Papy Kabamba Tshishimbi anasimama vizuri.
Na kwa Juma Abduli anaonekana, na kwa Juma Mahadhi inaonekana na yeye
Kabamba, yule ni Papy Kabamba Tshishimbi, mtambo mpya huo wa Yanga.
katika watu ambao upande wa Simba mashabiki wapendi wafunge basi ni Tshishimbi pamoja na Ajibu. Kama ambavyo Yanga hawapendi kumuona anafunga Okwi ama Niyonzima.
Watani wa jadi Mo Ibrahim, Haruna Mohamed Ibrahim, Papy Kabamba Tshishimbi. Ukisikia mtu amecheza kwa umakini na kukaa kwenye nafasi kwa usahihi, ndo hiyo, vinginevyo ingekuwa balaa lile shehe.
Na kwa namna ambavyo Rostand alitokea ule mpira na hata jinsi alivyoruka ilikuwa ni ngumu sana kwa Mohamed Ibrahim, kwa sababu aliupata akawa ameondoka nao, lakini akati uko juu ikaikuwa nzuri sana ile na Haruna. Unaona namna jinsi golikipa alivyoruka, lakini bahati mbaya akagongana na beki wake, lakini ilikuwa ni heri kuruka vile kuzuia ule mpira usiweze kumpita,
Mohamed Ibrahim Haruna, mtu ya kazi, mtu ya Swaziland, mtu kutoka Mbabane. Papy Kabamba Tshishimbi anasaidia kuifanya defense ya Yanga.
kuliko unaenda kupiga ya pili alafu mwenzako alikwisha kukosa. Kuna namna fulani hivi morali huwa inapungua kidogo. Na sasa ni Papy Kabamba Tshishimbi, ni sehemu ambayo nyingine ya kuendelea kujitengenezea jina kwamba hata timu yake ikipoteza, lakini akipata yeye huo mkwaju, heshima yake ambayo mashabiki walikuwa wakizungumza inaweza kawa sawa sawa. Wakati mwingine hizi timu
Mkwaju wa penalty, Papy Kabamba Tshishimbi. Karibu, karibu Yanga. Papy Kabamba Tshishimbi, japo ni penalty, lakini unagusa nyavu kwa mara ya kwanza ukiwa na jezi ya kijani.
ni utamaduni ambao umekwisha kuzoeleka kwa Yanga kuwa na wachezaji kutoka Kongo. Sasa walianza wengi pengine zamani zaidi, lakini mimi namkumbuka kwa karibu ni Mayaula Mayoni ambaye baadaye alikuwa mwanamuziki, lakini pia wakawa na makocha kama